Iraqi, basi alikwenda Sham kutafuta ilmu kwa mwanachuoni mmoja, huyo alikuwa ndo kabobea kwa ilmu. Basi kufika kule akamkuta yule mwanazuoni yuko nje ya nyumba yake anampa chakula mbwa. Akastaajabu, huyu ndo mtu ulioambiwa nije kwake, mbona kakaa anampa chakula mbwa? Akamtazama kwanza, akampa chakula mpaka kesha, akamtolea salamu, akamwambia mimi kuja kwako Sheikh fulani fulani. Akaambia mimi nimekuja. Akaambia samahani, nilikuwa kidogo niko shughulika, nampa chakula mbwa. Akaambia mimi sifugi mbwa, lakini huyu mbwa kaja nyumbani kwangu akawa anazunguka zunguka katika mlango, anaonyesha kwamba ana njaa kubwa sana, na huyu ni kiumbe, na unaambua ukitimiza haja ya kiumbe wote Allah subhanahu wa ta'ala atakutimizia hii haja yako siku ya Kiyama. Kwa hivyo na mimi nilikuwa kwanza nishirikia huyu mbwa, samahani sana. Imam Ahmad Hanbal akamwambia, unajua vipi, mimi nimekuja kuchukua elimu kwako, hii niliyoiona sasa hivi inanitosha, narudi huko ninakotoka, ninakwenda kuifanyia kazi. Hakukaa pale, ile ile moja aliona kwa yule shekhe kumpa chakula mbwa imemtosha.